Bora na hii nchi itanyoroka na ile ambayo tunahitaji tutaipata, kwa sababu tumechagua wakandida wa ABG kote kwenye biko. Ukikutaniwa huko Fizi, sema nani kandida wa ABG? Niko Mwenga, nani kandida wa ABG? Ndio mwenyewe nitachagua. Hapo utakuwa umesaidia nchi kwa uongozi bora. Ndio maana tunawashukuru nyinyi nyote na tuna furahia wale ambao wamekwisha kujiandikisha tayari. Nimesikia wengi wamejiandikisha kuwa wanamemba wa ABG, wamefanya acte yao ya kujiandikisha kwa malisi, na ile malisi iko kwenye ofisi yetu. Sasa tunawafurahia nyote wenye mmejiandikisha, na wenyewe wajiandikisha tunawafurahia na tunawahimiza nao wajiandikishe msiku zijazo. Hata leo hii hii unaweza jiandikisha kwa office na tuna prendre acte, tunakubali kama unakuwa mwanamemba wa ABG. Adhesion ya ABG ni bure. Kamata tu decision leo, kama wale wamekwisha kujiandikisha, tunaweza omba wawaite, wataita group na ile magroup itasimama tu kwenye iko inagusa ku drapeau ya ABG, ninawaza drapeau itakuwa karibu. Basi na mimi na prendre acte sababu na representer ABG cote. Na pale utapata carte kwa office, ni ile carte ndio utalipa. Ile carte ndio utalipa. Hata kama haujaikamata unaweza geuka deja membre wa ABG anatanda uende retire carte yako. Na carte ziko tulikuja nazo, mnaweza zipata hata kesho, kwa sababu hapa tutafanya makarte ni kwa office. Lakini wale wamejiandikisha wanaweza jijulisha. Nitaomba interfederal asome groupe ziko ngapi, twende haraka. Groupe itakuwa inasimama tu, tunajua kama imejionyesha inagusa kudrapo, na mara moja tuna prendre acte kama mgeuka wanabeba wapi. Watakuwa mfilme yetu na kesho wataweza kuwa nommé kukila poste ya ABG na kukila poste ya démarche yenye ABG inaweza fanya, ili na wewe upate kushirikishwa mu mambo hiyo ya kikazi au mu mambo ingine ya chama. Ni vile nimemaliza deja point ya na kwa komisho ya point ya ine itamalizika kwa kulomba interfederal, anasoma tu ba membre wenye basi, hakuna shida. Penye batakuwa hata huko kule nyuma, utabaki kule nyuma, utasimama tu nafasi uliko, sababu watu ni wengi. Wamejiandikisha ngapi? Totale 1977 wameadhérer tayari mu ABG. Waliposikia kama tunafika 1977 tayari inachunga makati. Na wewe usibakie, kwa sababu wamoja walikuya walikuwa hawajua kama tuko na andika. Wataandikwa, ninajua leo tutatambuka 2000. Nina imani kama itatambuka. Kwa sababu kwa 1977 ukichanga na wale ambao walikuja nyuma wanaweza nao kujijulisha na inafika. Basi atataya tu mara 29 ndo procédure abrégée. Anataya groupe inasimama. Yeye atasoma tu chiffre ni wangapi. Wenye kuwa karibu wanaweza gusa kudrapo yenye kuwa karibu, na mara moja tunaconsidérer tuna prendre acte kama wanageuka wanamemba wa ABG. Utasoma na tutakuwa na prendre acte. Donc utasoma 29 fois na tunamaliza kazi ya leo. Aksanti, tutamupa parole asome.
Nawaza tena kama hatujachoka, tunaweza tena kushangilia kwa hii moa ambayo vice president national wetu anamaliza kutoa. Tunakushukuru Professeur Vice President national wa ABG kwa hii neno nzuri ambayo umetupatia. Hawa ndio watu ambao officiellement walikubali kujiunga na ABG na pamoja tunaweza. Sous-section ya Kakombe, watu wapya ni 170 personnes, 170 kama unaweza kusimama na tunashangilia haraka haraka. Kakombe, Kakombe. Kakombe. Muwakie ni kusimama tu kwa mko tu, msijideplace, msichoke sana. Basi tunafanya hivi, tutakuwa tunaita tu ile représentant wa ile groupe ndio anakuja hapa mbele kusudi tufurahie embouteillage. Na wengine wanabaki wanasimama kwenye wako. Tulisema sous-section ya Kakombe ni 170 personnes. Représentant iko hapa Papa Damas, na tunaweza kushangilia. Na wanakuta déplacer. Merci beaucoup Frère Damas. Sous-section ya Kasenga 8 CEPAC ni 172 personnes. 172 ndio watu ambao walikubali leo kujaza visa ABGA, na ni mama ndio kiongozi. Tumshangilie mama kabisa. Mama shujaa. Sasa sous-section Tigo ni 136 personnes, tunaomba kiongozi ajige hapa mbele na tunamshangilia. Sous-section Avenue